Naitwa Mwalimu Philipo Mulugo, mbunge wa jimbo hili la Songwe. Tunapoelekea kutimiza miaka 46 ya kuzaliwa Chama cha Mapinduzi, mkoa wa Songwe kwa ridhaa yao kupitia jumuiya ya wazazi wameamua sherehe hizi waje wafanyie huku wilaya ya Songwe ambako mimi ni mbunge. Kwa hiyo niliona na mimi nihudhurie kwa sababu Chama cha Mapinduzi kina jumuiya tatu, UVCCM, wazazi na UWT. Kwa hiyo moja ya jumuiya hizo wamechagua kimkoa na kuja kuadhimisha hapa wilayani Songwe, makao makuu ya wilaya hapa Mkwajuni, ambapo ni leo. Hivyo asubuhi hii tumetoka kukimbia jogging huko mitaani, tumefanya mazoezi kidogo, na muda huu tunakwenda ofisi ya CCM pale tunaungana ili tuweze kufanya usafi kwa taratibu. Kila mwisho wa mwezi kama ilivyo kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais, mikoani, wilayani tunafanya usafi angalau. Sasa kwa hiyo sisi leo tunafanya usafi hapo, kuungana na wananchi wa Mkwajuni hapo sokoni kufanya usafi. Lakini vile vile baada ya hapo tutaenda kujitolea kutoa damu kwenye hospitali ya wilaya au hospitali hapo ya Mwambani. Kwa hiyo leo ni siku nzuri kwenye wilaya yetu ya Songwe, viongozi wote wa mkoa wa jumuiya wazazi wako hapa. Lakini jambo lililo la furaha zaidi, mgeni rasmi wa leo ni Mheshimiwa Aden Mwakyonde ambaye ni mneki, mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa kutoka mkoa wetu wa Songwe. Haya ndio mambo ambayo yanatakiwa kufanyike leo na mambo yanaenda vizuri. Kwa hiyo wilaya zote ziko hapa, Ileje, Momba, Mbozi na Songwe. Lakini ndugu mwandishi, kama ambavyo nimesema, wilaya ya Songwe ni wilaya mpya, ina takribani miaka 6 mpaka sasa. Mimi kwa sababu kabla ya wilaya nilikuwa mbunge na baada ya wilaya niko mpaka sasa mbunge, kwa hiyo naweza nikaelewa nyakati zote mbili. Tulikuwa Chunya, sasa tumekuwa Songwe. Lakini mimi nimeingia ubunge hapa 2010, naona mabadiliko makubwa ndani ya wilaya yetu, ndani ya kata zetu na vijiji vyetu. Tukianza upande wa afya, natambua wazi kwamba mimi nimeingia hapa kwenye jimbo hili tulikuwa na zahanati 19 tu, lakini leo kila kijiji kina zahanati. Tuna zahanati karibuni 43 zote. Kila kijiji kuna zahanati. Zahanati mpya zimeongezeka katika kipindi hiki cha miaka 13. Lakini ukiangalia vituo vya afya, tulikuwa na kituo cha afya kimoja tu, lakini kwa kweli kwa juhudi ya serikali ya awamu ya 5 na awamu ya 6 kwa pamoja tumepata vituo vya afya vitano. Kituo cha afya Kapalala, kituo cha afya Ngwala, kituo cha afya Magamba, kituo cha afya Ifwenkenya, na hivi ninavyosema kituo cha afya kata ya Kanga Tete kinajengwa na kituo cha afya na Mkukwe kinajengwa. Tutakuwa na vituo vya afya kama 7 hivi. Ni maendeleo makubwa sana. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, mama wa kazi, wanaita mama mtu kazi. Kwa hiyo yeye kipindi hiki cha miaka miwili toka amekuwa madarakani amenisaidia sana fedha kwa haraka haraka sana mpaka wilaya yetu kama mnavyoona ina shine. Mnavyoona mabarabara yana shine. Toka mwaka juzi mwaka jana nimepata fedha nyingi sana za TARURA. Hapa makao makuu ya Mkwajuni nadhani unaona kamji kanavyopendeza. Siku hizi tunaita ndio jiji la Mkwajuni. Sio tena kata ya Mkwajuni wala ni jiji la Mkwajuni. Lami kila mahala. Lakini vile vile hata population ya watu wanaotoka maeneo mbalimbali hasa kanda ya ziwa kwa ajili ya kuja kufuata kuchimba madini. Kwa kweli mji umechangamka. Lakini upande wa maji, wewe mwenyewe bwana mwandishi unakumbuka ulikuwa unakuja wakati ule tunatafuta ubunge huku, kulikuwa kuna maji. Unaweza kuangalia wakati ule mimi nimeingia tu bunge nikapata ufadhili kwa rafiki yangu Sabodo yule Muhindi. Alikuwa ananipa visima, kila kijiji nilichimba kisima, lakini vile visima vingi vimekufa. Lakini baada hapo nimekwenda kuendelea kuomba serikalini wanipe maji, visima vikubwa virefu kama utakavyoona vinaendelea kuwepo hapa. Kwa hiyo kwa kweli kiujumla, sasa hivi tumepata miradi mitatu ya maji kule Kambarage, hapo Saza, huko Rukwa na hapo Mbala. Bado wakandarasi wanaendelea na kazi. Lakini kwa upande wa barabara za TARURA kama unavyoona kila kata imeguswa. Ukienda saa hizi, zamani ilikuwa ukienda Kapalala kwenda Gua siku nzima mnakwama na gari, hata mabasi yalikuwa hayafiki. Leo mabasi yanapita, barabara utafili lami lakini ni changalawe. Kutoka Kapalala kwenda Gua kilomita 36. Barabara nzuri nzuri nzuri. Leo ni maajabu, barabara kutoka Kininga kwenda Ngwala. Zamani ulikuwa huwezi kufika. Mimi nakumbuka tulikuwa tunatembea kwa miguu. Ukitoka saa 12 pale Kapalala mnafika tena saa 12 kwa miguu mpaka Ngwala. Magari yalikuwa hayafiki.
Ilikuwa ni baskeli na pikipiki, lakini leo hii nenda kaangalie kutoka pale Kininga kwenda Ngwala ni kama lami, lakini ni barabara ya changarawe na sehemu zingine nyingi nyingi nyingi. Kila kata TARURA imegusa. Ukija upande wa elimu, si niseme nini? Mimi nimeingia ubunge, tuna shule kama tatu tu za sekondari. Kwa shule ya Kanga hapo, tulikuwa tuna shule ya Maweni hapa na shule ya wazazi jumuiya hapa na shule ya Namkukwe. Lakini leo hii kila kata kuna shule. Hata zile kata ambazo zilikuwa zionekana kupata shule kama Udinde kuna shule inaitwa Philipo Mulugo Sekondari. Nashukuru sana watu wa Udinde wameniheshimu, wameona kazi zangu, miutasari yao ya vijiji, kata, mpaka wilaya, halmashauri, madiwani wamekubali kuridhia niwe muasisi wa shule hiyo. Kwa hiyo ipo Philipo Mulugo Sekondari. Na mimi kwa juhudi kubwa nimeitafutia fedha serikalini huko, tumepata karibuni milioni 600, imejengwa shule ya kisasa. Ndio shule nzuri kuliko shule zote ikiwezekana jimbo la Songwe. Shule nzuri, shule ya kisasa. Na mwaka huu tena nitapata hela kwa ajili ya kujenga Mbangala Sekondari hapo kwenye kata ya Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri Bwana Sambila. Kwa hiyo kwa kweli kila kata, na Mkukwe kuna shule. Kata na Mkukwe. Mpona kuna shule, Totoe kuna shule, Galula kuna shule, Ifwenkenya kuna shule, Magamba kuna shule, Udinde kuna shule, Ngwala kuna shule tunajenga. Mwakani tunaanza kuchukua form 1, ni shule mpya. Gua kuna shule saizi na form 4. Mkwajuni hapa pana shule mbili. Mwambani wanajenga hapo, tunafungua mwaka kesho. Kwa hiyo kila kata kuna shule. Kwa hiyo kwa upande wa elimu vile vile tumeua. Na hivi ninavyosema, wiki iliyopita nimetembelewa na wageni kutoka makao makuu, wanakuja kuanza mwezi wa pili kuanza kujenga chuo cha VETA. Imagine bwana mwandishi, tunakwenda kujenga chuo cha VETA chenye kuchukua wanafunzi, enrollment ya wanafunzi 400 kwa mwaka. Kutakuwa na mabweni hapo, patakuwa na mabweni, patakuwa na fani mbalimbali kwa sababu maeneo yetu yana uchimbaji. Kwa hiyo wameona waje wajenge chuo kwa ajili ya stadi za uvuvi. Tuna ziwa Rukwa hapa karibu hapa kilomita 10 kutoka hapa. Lakini tuna kilimo bonde hili la Songwe lote, tarafa ya Songwe hapa ni kilimo mpaka tarafa ya Kwimba huko tunalima ufuta, tunalima mahindi, tunalima ulezi, tunalima mtama, tunalima alizeti na kadhalika. Lakini tuna stadi nyingi kama nilivyosema madini. Hapa nilipo hapa wilaya, kata ya Mkwajuni, kata ya Saza, kata ya Mbangala, zote ni maeneo ya wachimbaji. Kwa wachimbaji wadogo watapata fursa za kujifunza skills za ujuzi kwa ajili ya kuchimba. Lakini sio hilo tu, wataenda kujifunza ushonaji, lakini mechanics, masuala ya fundi mchundo, lakini vile vile na masuala ya ujenzi, masuala ya umeme na kadhalika. Kwa hiyo kwa kweli VETA ikija hapa itatusaidia. Na tayari tuna eneo lina ekari 50 na hati ipo. Kwa hiyo watu wa VETA wamekuja mkurugenzi hapa ameangalia. Kwa hiyo by tarehe 15 mwezi wa pili tunaanza kupata fedha, mkandarasi anaingia kazini kuanza kujenga chuo cha VETA. Lakini ndugu mwandishi, baada ya kupata wilaya hii tumekaa muda mrefu sana, tulikuwa hatuna majengo. Tumekuja, mkuu wa wilaya amekuja kuhamia kwenye majengo ya zamani, alikuwa ni tarafa ya Kwimba zamani. Lakini leo hii tumepata jengo kubwa karibuni bilioni 4, jengo zuri la halmashauri ya wilaya ya Songwe. Hata ukifika pale lina gorofa kabisa. Kila mkuu wa idara na ofisi yake mpaka wasaidizi wake. Kuna ukumbi wa Bwana Sambila Hall, kuna ukumbi wa mwenyekiti, kuna kwa kweli kila sehemu idara, kila idara imeguswa. Kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kutupatia hizo fedha, tumejenga jengo zuri la kisasa. Kwa kweli katika maeneo haya ya Mbeya, Iringa, Katavi, Rukwa, Songwe, naweza nikasema jengo hili linatia fora. Kwa hii miaka mitatu mingapi tumejenga jengo zuri sana. Lakini vile vile na mimi niseme kama ofisi ya mbunge, lakini mimi mwenyewe nimejipigia mimi mwenyewe binafsi na kupitia mfuko wa jimbo, basi tungeweza kununua tayari furnitures na hivi makatibu wangu wanaendelea kulipia umeme na nini, tuweze kupata maji na umeme ili mwezi ujao niweze kuhamia kwenye ofisi ya mbunge. Utaenda kuiona pa ina ofisi nzuri sana. Katika kanda huku ukienda kule Ileje hakuna ofisi ya mbunge. Ukienda Mbozi zipo, lakini sio kama za kisasa kama hizi zilizojengwa. Kanda hii nilipata mimi mwenyewe peke yangu. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kufanya hilo jambo. Lakini vile vile hivi ninavyosema, mwaka jana tumepata hela nyingi kwa ajili ya kujenga ofisi za tarafa. Tumepata hela kujenga ofisi ya tarafa ya Kanga, tumepata hela kwa ajili ya kujenga ofisi ya tarafa ya Kwimba. Ofisi ya tarafa ya Kwimba milioni 100 tayari na nyumba imeisha. Hivi karibu mwezi ujao katibu tarafa anakwenda kuhamia na baadaye tutaanza kujenga hapo Kanga. Lakini vile vile tumepata hela za kujenga nyumba za watumishi. Lakini nianze na mtumishi mkubwa ambaye ndio mwajiri namba 1 halmashauri hapa wilayani, mkuu wa wilaya. Tumepata, utaenda kuiona jengo zuri sana, gorofa zuri kwa ajili ya nyumba ya mkuu wa wilaya. Kama nilivyosema, wilaya ilikuwa ni changa, ilikuwa haina miundombinu, ilikuwa ni mibovu, lakini kwa kweli uchanga huo vile vile upato. Unajua mtoto wa mwisho ndiye anayekunywa maziwa mengi na maziwa mazuri. Kwa kiujumla hali ni nzuri, namshukuru sana Mwenyezi Mungu, jimbo linakwenda vizuri sana. Lakini ukija upande wa Wa umeme niseme sasa hivi kila kijiji kina umeme na wakandarasi wanaendelea kumalizia baadhi ya vijiji kama 7 hivi vya Ilea na kule na Mkukwe Manda wanaendelea kumalizia, lakini upande wa huku karibuni Ngwala umeme unakwenda mpaka Some. Na mimi nashangaa Some ilikuwa ni kijiji ambacho tuweze kupeleka hata umeme, lakini sasa hivi umeme unakwenda. Lakini upande mwingine niongelee sekta ya madini ambayo kweli ndio imekuza sana. Kwa namshukuru Mwenyezi Mungu kufanya hilo jambo. Lakini vile vile hivi ninavyosema, mwaka jana tumepata hela nyingi kwa ajili ya kujenga ofisi za tarafa. Tumepata hela kujenga ofisi ya tarafa ya Kanga, tumepata hela kwa ajili ya kujenga ofisi ya tarafa ya Kwimba. Ofisi ya tarafa ya Kwimba milioni 100 tayari na nyumba imeisha, hivi karibu mwezi ujao katibu tarafa anakwenda kuhamia na baadaye tuanza kujenga hapo Kanga. Lakini vile vile tumepata hela za kujenga nyumba za watumishi. Lakini nianze na mtumishi mkubwa ambaye ndio mwajiri namba 1 halmashauri hapa wilayani, mkuu wa wilaya. Tumepata, utaenda kuiona jengo zuri sana, gorofa zuri kwa ajili ya nyumba ya mkuu wa wilaya. Kama nilivyosema, wilaya ilikuwa ni changa, ilikuwa haina miundombinu, ilikuwa ni mibovu, lakini kwa kweli uchanga huo vile vile upato. Unajua mtoto wa mwisho ndiye anayekunywa maziwa mengi na maziwa mazuri. Kwa kiujumla hali ni nzuri, namshukuru sana Mwenyezi Mungu, jimbo linakwenda vizuri sana. Lakini ukija upande wa umeme niseme sasa hivi kila kijiji kina umeme na wakandarasi wanaendelea kumalizia baadhi ya vijiji kama 7 hivi vya Ilea na kule na Mkukwe Manda wanaendelea kumalizia, lakini upande wa huku karibuni Ngwala umeme unakwenda mpaka Some. Na mimi nashangaa Some ilikuwa ni kijiji ambacho tuweze kupeleka hata umeme, lakini sasa hivi umeme unakwenda. Lakini upande mwingine niongelee sekta ya madini, imekuza sana uchumi wa Songwe. Hivi ninavyosema, kwa mwezi tunazalisha kilo nyingi sana, kilo nyingi sana kwa ajili ya kuongeza pato la serikali. Tuna madini ya dhahabu, tuna madini ya rare earth, wataanza kuchimba hivi karibuni huko Ngwala. Lakini vile vile kata ya Mbangala, kijiji cha Maleza, wamegundua mafuta, wamegundua helium, gesi ya helium. Na huko Some hivi ninavyosema kuna kampuni moja inaitwa PBG wanafanya utafiti kwa ajili ya kuanza kuchimba gesi asilia, hiyo gesi ya helium huko Some. Na wapo kule wanaendelea, Mchina anaendelea kufanya utafiti. Kwa kweli kwenye jimbo langu kuna fursa nyingi, kuna makaa ya mawe Magamba huko, kuna fursa nyingi kama unavyoona makaa ya mawe sasa hivi yana bei kubwa sana kidunia. Lakini hasa sasa mimi niongelee dhahabu kwamba 80% ya madini hasa yanayotoka ni dhahabu. Unaona vijana wa Geita, vijana wa Tabora, vijana wa Nzega, vijana wa Kahama, vijana wa Mwanza, wengi wanakuja Songwe na utaona vijana hapa ni wengi sana. Hapa hata ukiuliza nyumba za kupanga hamna, watu wamejaa kwa ajili ya kuchimba madini ya dhahabu. Utayaona na unaweza kupitia pale sokoni ukaona watu wanauza, na bei ya dhahabu sasa hivi inapanda sana. Inapanda sana. Mimi kwangu ni furaha kubwa sana kwa sababu wachimbaji wadogo wanakwenda kuneemeka na jambo hilo. Na tunawakaribisha sana watu wa Stamico waweze kuja kuwakopesha wachimbaji wetu wadogo wadogo kwenye wilaya yetu ya Songwe ili watu waweze kununua makarasha, waweze kununua compressor, waweze kununua maexcavator, waweze kununua magari, malori kwa ajili ya kubebea mchanga na kufanya hizo gold processing, waweze kujenga planti na kadhalika. Kwa hiyo kwa kweli kama nilivyosema, jimbo hili linakimbia haraka sana. Yaani mimi mpaka naona kabisa mbele baada ya miaka 5 kama kweli Mama Samia Suluhu ataendelea kutusaidia kama anavyotusaidia, kwa kweli jimbo la Songwe itakuwa ni la mfano katika ukanda huu wa nyanda za juu kusini.
Okay. Shukrani. Leo umemaliza.